A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ayuha almuslimuna alkiram, uhayyikum bitahiyati alislam tahiyatan tayyiba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu, biidhnillahi alkarim, siku ya leo hii insha Allah tunakwenda kulizungumzia jina la 10 bila ya shaka, na jina hili litakuwa ni Aljabbar, jina zito kabisa, Jabbar, jina kubwa. Hata baadhi ya majini huwa wakipandisha katika miili ya watu hujinasibu na kujitakabar kwa kujiita mimi naitwa Jabbar. Yani jini anakuambia mimi ni Jabbar, unamuuliza wewe nani, anakuambia mimi ni Jabbar. Sasa hii ni hatari. Jabbari ni jina la Mungu, lakini kama binadamu ataitwa Jabbar, basi huwa haitwi Jabbar, bali huitwa Abdul Jabbar, Abdul Jabbar. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza Ismullahi alazim Aljabbar, jina kubwa kabisa la Mungu la Aljabbar. Kama tulivyokwambieni kwamba kila siku lazima tukuleteeni maudhui tofauti ili watu waweze kupata faida na watu waweze kujifunza. Kwa hiyo tunatamani sana kila mmoja katika sisi aweze kuhakikisha kwamba anakuwa na daftari na kalamu au notebook, kisha anakuwa ana noti hivi ambavyo tunakuwa tunavifundisha kwa ajili ya faida yake. Sasa biidhnillahi alkarim, siku ya leo insha Allah tunakwenda kutazama jina Aljabbar, na jina hili ni katika majina makubwa tena mazito tena yenye habari kubwa sana. Lakini vile vile uzito wa jina hili Aljabbar ni 206. Kwa nini 206? Kwa sababu tumechukua jim ambayo ni 3, b ambayo ni 2, kwa 3 na 2 tunapata 5, alafu kuna alif inakuwa jabba, kuna alif ambayo ni sawasawa na 1, kwa hiyo 5 2 na 1 inakuwa ni 6, alafu aljabbaru ile re ni sawasawa na 200, kwa hiyo 5 2 1 pamoja na 200 jumla vinakuwa ni 206. Kwa hiyo jina hili uzito wake ni nambari 206. Sasa nafikiri bila shaka utakuwa umenielewa maana ya uzito wa majina. Hivyo hata wewe binadamu pia jina lako lina uzito wake. Kila mtu jina lake lina uzito wake. Na insha Allah katika masiku ya mbele tutakuja kutoa darsa na mafunzo ya watu kujifunza ni nini watakachokifanya kupitia uzito wa majina yao na ni nini wanachotakiwa kusoma kupitia uzito wa majina yao na kupitia formula ya majina yao na kupitia aya au kupitia Qur'ani inayoendana na jina lako. Kila binadamu katika jamii ana sura yake ambayo inaendana na jina lake, ambayo sura hiyo akiisoma vizuri atakuwa anatakasa sana mambo yake, kwa sababu ndiyo sura munasaba inayoendana na jina lake. Insha Allah, si leo lakini katika masiku mengine baada ya kumaliza huu mrorongo tutakuja kuelezea kila jina lina munasaba na Qur'ani ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini insha Allah katika siku hii ya leo, hebu tuendelee na hii Al-Jabbar. Lakini pia hii Al-Jabbar, kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu, tumekwambieni hili ni darasa. Hili ni darasa. Kama ni darasa, basi hebu ingia darasani kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ili mradi uwe unapata notification za darasa letu na kuendelea kulifuatilia, ili mradi ujifunze upate kujua na sisi tupate thawabu kupitia kujua kwako.
Insha Allah, hili jina Al-Jabbar ni jina zito ambalo hesabu yake na uzito wake ni 206. Pia jina hili limetajwa katika aya ile ile ambayo tumekuwa tukiisoma siku zote, haina haja ya kuirudia. Lakini pia maana ya jina hili ni mtawala mkuu tena pekee, mtawala aliyekuwa mkuu wa peke yake, yule ambaye kwa ukuu wake hakuna mkuu zaidi yake yeye. Yeye Allah ndiye mkuu na ndiye Al-Jabbar, na hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kujiita yeye ni Jabbar. Jabbar ni jina la Mwenyezi Mungu na Jabbar ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini pia wapo watu huitwa Jabbar. Hawama Jabbar, tunapokuwa tunawaita wewe ni Jabbar tunakosea, wewe ni Azizi tunakosea. Usimuite Azizi mtu, usimuite Jabbari mtu, bali muite Abdul Jabbar au Abdul Jabbar, muite Abdul Azizi, muite Abdul Karim. Usimuite mtu Karim au usimuite mtu Rahim, hii unakuwa unakosea, bali muite mtu Abdurrahim au Abdurrahmani, sio Rahmani, muite Abdurrahmani. Au mtu anaitwa Malik, yule bana anaitwa Maliki Abdullah au Maliki Juma, no, usimuite Malik, muite Abdul Malik. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya makosa sisi wenyewe bila kujijua katika kuitana majina yetu. Kuitana majina yetu, badala kumuita mtu jina lake, wewe ukamuita Mungu. Ukimuita mtu Malik, we Malik we, maanake umemuita Mungu, tena umemuita katika dharau kabisa. We Malik we, yani kakuumba kakuleta duniani na kupa riziki, alafu namwambia we Malik we, hii inakuwa haifai, bali bora umuite we Abdul Malik, basi hiyo inakuwa ni sawa kabisa, kwa sababu huyo ni mja wa Allah. Muite Abdul Malik, sio muite Malik. Kwa naomba insha Allah katika swala hili la majina ya Allah, hebu tuwe makini sana katika kuwaita watoto wetu. Ikiwa unataka kumuita, ongeza neno Abdul, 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 hiyo itakuwa ni sahihi na ni yenye kufaa. Kwa hiyo jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ataitwa mwanadamu ataongezewa neno Abdu, Abdu, Abdu. Kwa hiyo naomba ifahamike hivyo. Sasa basi tunaenda katika utendaji wake, wahia Abdul Jabbar. Abdul Jabbar, utendaji wake ni mkubwa sana, na utendaji wake mashallah unawakosha wale wenye kupatiwa shida ya maumivu ya kuibiwa ibiwa. Jina hili huangamiza mwizi kabisa kabisa, jina hili. Tena ukitaka hilo simama usiku wa kati. Usiku wa kati hapa tunakusudia ni baina ya majira ya kuanzia kwenye saa 8 ama saa 9 hivi. Huo ndio usiku wa kati, usiku mzuri, yani saa 9 za usiku ni usiku mzuri kabisa, ni usiku wa katikati, kuanzia saa 8 mpaka saa 9, huu ni usiku wa kati. Baada ya kusimama usiku, chukua udhu wako safi kabisa, alafu utaswali rakaa mbili. Hapo na kuelekeza, shika maelezo yangu katika tukio ambalo pengine unaweza ukawa umefanyiwa, labda umeibiwa. Utachukua udhu kisha utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha pamoja na Surati Nun, An-Nun, yani Nun walqalami wama yasturun, mpaka mwisho wa hii sura. Kwa hiyo rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, alafu utaunganisha na Surat An-Nun walqalami wama yasturun mpaka mwisho, kisha utarukuu na utasujudu, utamaliza, utarudi tena katika rakaa ya pili. Wakati umeshamaliza rakaa ya kwanza, wakati unasimama rakaa ya pili, basi rakaa ya pili kama kawaida yake utasoma Suratul Fatiha mpaka mwisho, na kisha baada ya hapo utasoma Suratul Haqqa, yani Al-Haqqatu mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa kadhabat Thamud wama adraka mal-Haqqa. Basi mpaka mwisho, imenitoka kidogo aya mbele, lakini ndio utaisoma hii Suratul Haqqa mpaka mwisho. Na kama unaona huwezi kuisoma kwa kichwa, basi unaruhusiwa kushika msahafu.
Yani unaweza ukawa unaswali huku umeshika mashafu unaendelea kusoma ile sura yako ukiwa upo ndani ya mashafu yako. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuisoma Suratul Haqa, kisha utasimama hivyo hivyo, usibadilishe kisimamo. Umemaliza kusoma Suratul Haqa, endelea kusimama hivyo hivyo, kisha utataja jina la Ya Jabbar, Ya Jabbar. Jina hili utalitaja mara 824. Litaje Ya Jabbar mara 824. Basi baada ya kumaliza hapo, utafanya hivyo kila usiku kwa muda wa siku 3 mfululizo. Yani wewe ambaye umeibiwa, mtu kaja kaiba mali yako, kachukua cha kwako unachokipenda, sio mali tu, mtu anaweza kaa kakuibia mke vile vile, na vile vile mtu anaweza kaa kakuibia mume vile vile, mtu anaweza kaa kakuibia mtoto, mtu anaweza kaa kakuibia kazi. Maana leo siku hizi watu wanafanyiana hujuma mpaka katika kazi. Mtu anafanya ujanja ujanja wa wizi mpaka kuiba kazi ya mwenzake akaifanya yeye, alafu wewe ukaiacha na kazi ilikuwa ni ya kwako. Basi yani, ili mradi kariri neno kuiba. Ukisikia neno kuiba ni kuiba chochote, yani haina haja ya kwamba umeibiwa mke, umeibiwa mtoto, umeibiwa mume, umeibiwa chochote kile, umeibiwa kazi, umeibiwa chochote kile. Basi fanya huu utaratibu niliokuelekeza biidhnillahi lkarim. Allahu akbar! Wallahi utakuwa umefanya jambo zito sana, utakuwa umefanya jambo zito sana. Na kila ukifika 100, yani wakati unasoma ile Jabbar, utakati unaisoma ile Aljabbar, Aljabbar au ya Jabbar, ya Jabbar, utakuwa ukifika 100, kwanza kabisa utaanza idadi ndogo kuja idadi kubwa. Mathalan utaanza ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Hapo unapiga 4, kwa sababu hapa tunasoma 824. We utaanza kusoma Aljabbar mara 4, alafu kisha utaweka nia yako. Wakati huo ukiwa upo katika kisimamo hicho hicho cha rakaa ya mwisho, unasoma hizo 4 alafu unaweka nia. Si vibaya kama utakuwa uko na tasbihi, haswa tasbihi nzuri ni ile ya kubonyeza. Tasbihi nzuri ni ile ya kubonyeza. Kwa hiyo utasoma kisha utabonyeza tan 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 tan. Si vibaya kama endapo utatazama ndani ya swala, unaweza ukatazama tasbihi yako kwa sababu inakushughulisha katika hilo jambo ili usipate kupotea. Unaweza ukabonyeza tan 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 tan, ukaona umepiga mara 4, kisha utafanya hivyo, alafu kisha maliza kufanya hiyo 4 ya Jabbar mara 4, kisha utasema ya Jabbaru ya Qadir, ya Jabbaru ya Qadir, kisha utasoma hivyo. Lakini ikiwa unayemsomea humjui, utasema tu ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim. Utasema ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim. Lakini hii utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara tatu tu. Baada ya kumaliza kuisoma ile idadi yako ya 24 utasoma kuisoma 4, afu utasema ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim. Hiyo ya kwanza utafanya mara tatu. Kisha utakuja tena utaisoma hii mara 20, ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru, unafika 20. Kisha ukishamaliza 20, idadi ya pili, maana tumesema 824, unaanza na 4 kisha unakuja na 20. Ukishamaliza ile 20 utasema tena ya Jabbar ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbar ya Qadir khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim. Mara ngapi tena? Mara tatu. Kisha baada ya hapo utakuja sasa hapa katika 800. Katika 800 utaigawa kila 100 utakuwa unasema neno hili. Utaanza ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru mpaka ufike 100. Ukifika 100 kisha utasema ya Jabbaru ya Qadir khudh dhalim, Ya Jabbaru ya Qadiru khudh dhalim, ya Jabbaru ya Qadiru khudh dhalim. Umemaliza, unarudi tena hapo, unajua ushapiga 100, unakwenda tena ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru ya Jabbaru, unapiga 100 zingine zinakuwa 200, unakwenda unapiga 300, 400 mpaka unamaliza 800 kwa mustakbali huo huo. Lakini sasa kama adui yako unamjua au aliyokibia unamjua, utasema ya Jabbaru ya Qadir khudh fulan dhalim, ya Jabbaru ya Qadir khudh fulani dhalim, yani unamtaja fulani labda ya Jabbaru ya Qadir khudh, labda khudh fulani dhalim, labda khudh Jeremia dhalim, labda khudh Khamisi dhalim, au ya Jabbaru ya Qadir khudh Nyemvule dhalim. Unaona, unajua sasa yule mtu ndo kanibia na nimemuona pengine katika kamera CCTV nimemuona, lakini kila nikimwambia arudishe kitu changu hataki, anakataa, anasema yeye hajaiba na yeye ndiyo mwizi. Basi utafanya vitu kama hivyo biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na sahari, na yule mtu utakuwa umemuadhibu ipasavyo, umemuadhibu adhabu kali sana, kiasi ambacho hata kama ataguswa na kusema nirudishe kile kitu, pengine yule mtu ataenda kunisamehe, ni ngumu sana kuweza kumsamehe. Wewe mwenyewe utakuwa umemsamehe pengine kulingana na shida atakayokuwa anaipata, lakini ni ngumu pia kuweza kurejea katika hali yake. Labda umshike kichwa, umwambie tena dua, umwambie Mungu, ya Rabbi, mimi ndiye niliyekulalamikia kwa wizi wake huyu, lakini huruma yangu mimi ya Rabbi, kama jinsi ulivyokuwa wewe unavyotuhurumia, basi na mimi nimemhurumia mja wako, hebu mfanyie sahali katika matatizo aliyokuwa nayo. Basi Mwenyezi Mungu anaweza akamfanyia sahali na akakaa sawa sawa, akakaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali iliyokuwa nzuri kabisa isiyokuwa na mashaka ndani yake inshallah, juu ya dua ya kuweza kumfanyia mwizi. Sasa inshallah, ndugu zangu, mpaka hapo sina hakika kwamba kuna mtu tena atapata dhiki zidi ya mwizi, atapata shida zidi ya mwizi. Mwizi mmoja au wawili ukiwafanyia hichi kitu, wanaambizana na watu wote wanakuwa hawawezi tena kukuibia. Hakuna mtu atakayeweza kukuibia. Mtu atakayeweza kukuibia tena itakuwa hakuna, kwa sababu atakuwa anajua kwamba yule ukimuibia zarba utakayelipata sio la kawaida. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kwanza ambayo tumekwenda kuimaliza. Tunakwenda katika jambo la pili insha Allah. Jambo la pili kwa mtu ambaye atakayekuwa anaitumia hii ya Jabbar yoyote, basi kama ni kumwangamiza adui yako, soma jina hili kwa idadi yake ya 206. Utachukua idadi ya 206 na 206 ndiyo idadi yake ya hii ya Jabbar, na ukiwa utakuwa unasoma huku unamfikiria, yani kaa hii tena sio hiyo tena sio muda wa swala wala sio muda wowote, bali wewe utakadiria sasa hivi ndo nataka niisome dua hii. Utakachokifanya utachukua hii, utaanza ya Jabbar ya Jabbar ya Jabbar ya Jabbar ya Jabbar mpaka idadi ya 206. Kisha ukishamaliza hivyo utasoma dua hii, utasema Allahumma inni as'aluka bismika aljabbaru anna fulani abduk. Unamtaja hapo, ukisema pale anna fulan unamtaja kama ni fulani anaitwa Nyemvule, utasema anna Nyemvule abduka. Kwa hiyo utasema Allahumma inni as'aluka bismika aljabbar anna fulani abduk watajabbara alayya wa anta jabbaru samawati wal ardh as'aluka an tajabbarahu wa tuqahhirahu ya jabbaru ya Allah. Nairudia tena ili upate kuijua na kuielewa vizuri. Utasema hivi baada ya kwamba ushasoma hiyo, sasa utasema Allahumma inni as'aluka bismika aljabbaru anna fulan. Hapo kwenye fulan tumesema utamtaja jina lake ambaye unayemkusudia pengine ndio adui yako. Anna fulanu abduka, fulanu abduka, yani labda anna Nyemvule abduka. Huo ni mfano tu, kama kuna mtu anaitwa Nyemvule tumetolea mfano tu asije akajisikia vibaya.
Anna nyemvule abduka watajabbara alayya wa anta jabbaru samawati wal ard as'aluka an tajabbarahu wa tukahhirahu ya jabbaru ya Allah. Utakuwa umefanya staili hiyo, hilo jambo litakuwa ni kheri na biidhnillahi Mungu atafanya wepesi. Lakini pia na ikiwa unataka akupende huyo mtu au mtu yeyote ambaye pengine unamfanyia kitu hichi ili ajenge mapenzi na wewe, utakachokisema sasa, Allahumma inni as'aluka bismika aljabbar anna fulani abduka watajabbara alayya wa anta jabbaru samawati wal ard as'aluka an tajabbarahu wa tuqahhirahu ya jabbar ya Allah. Sasa hapa kwenye watukahhirahu utasema watukahhirahu ya jabbar, wewe utasema watukahhirahu bil mahabba wal mawadda li ya jabbar. Kisha utasema watu, ukishafika pale Allahumma inni as'aluka bismika aljabbaru anna fulanu abduka watajabbara alayya wa anta jabbaru samawati wal ardh as'aluka an tajabbarahu wa tukahhirahu bil mahabbati wal mawaddati li ya jabbaru ya Allah. Hivyo ndivyo utakavyosoma au hivyo ndivyo utakavyosema. Kwa hiyo endapo utayasema hivi ukaweka kitu mahaba, inabadilika, badala ya adhabu inakuwa ni mapenzi. Basi yule mtu anakuwa anajenga mapenzi makubwa sana na wewe, anakuwa anakupenda sana. Basi muda mwingi anakuwa akikutazama, akikuona, moyo wake unashtuka, unaumia, anachanganyikiwa, anajikuta na maumivu makali dhidi ya kuwa mbali na wewe. Kwa hiyo hayo ni katika mahaba, endapo utakuwa unampenda na wewe unataka akupende. Kwa hiyo unaigeuza hii dua hii, badala ya kwenda kumuangamiza mtu, aidha badala ya kuwa maangamivu, hii dua hii inakwenda kuwa ni mahaba kwa mtu huyo. Biidhnillahi alkarim, mambo yatakuwa safi na salama. Lakini pia nafikiri paka hapo bila ya shaka utakuwa umelelewa jina la Aljabbar, Aljabbar. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja kwa wale ambao kuna yupo mtu mmoja aliuliza swali na sio mmoja, karibuni watu watatu walitupigia katika namba yetu ya simu. Mmoja yuko nje ya nchi, ametuuliza kupitia WhatsApp, amesema kwamba vipi ustadhi, unahusika na masuala ya madawa? Anataka dawa fulani, lakini watu wawili katika watatu hao wameomba dawa ya kisukari. Ni watu wazima kidogo, mmoja ni mama na mmoja ni mtu mzima tu wa kiume. Amehitaji dawa ya sukari, ataipataje? Na mwingine akahitaji dawa ya sukari, ataipataje? Mimi nataka niwaambie dawa ya sukari ipo na inapatikana, lakini ina masharti kidogo mazito. Endapo utayafuatilia vizuri masharti yake, wallahi utapona, kwa sababu dawa tunazo. Utapona vizuri na utakuwa safi na salama. Endapo utataka dawa ya sukari, tuambie, tutakupatia na tutakupa masharti yake. Mungu anasema wakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Lakini kula vipi na kunywa vipi? Basi ndio Mungu pale akasema tena, faliyandhuri linsanu ila taamihi, mwanadamu ebu akitazame chakula chake. Tazama wewe chakula chako. Mungu anasema anna sababna almaa sabba, tumeyateremsha maji kutoka mawinguni. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua pasua ardhi. Faambatna fiha habba, ndani ya hiyo ardhi kukatoka mmea wa inaban wa qadhiba, na zabibu na vinginevyo, wa zaituna wa nakhla, ndani yake kukatoka matunda ya mizaituni pamoja na mitende, wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba, hata matunda pia Mwenyezi Mungu katuletea, wa fakihatan wa abba, lakini mataan lakum wali an'amikum. Mpaka mwisho wa hii sura Mungu kaelezea sana kuhusu ardhi na kuhusu chakula. Mungu anasema tutazame chakula chetu. Kwa hiyo unapojitibia kisukari lazima utazame kwanza chakula chako.
Chakula chako unakila vipi? Unatumiaje chakula chako? Hapo sasa ndipo utaweza kupata njia nzuri ya kuweza kujitibia tatizo la kisukari na pia kuweza kutumia dawa za kisukari. Tunazo dawa nzuri kabisa mujarab zisizokuwa na mashaka ndani yake, na yoyote atakayekuwa anaihitaji anatumiwa, kama yuko Tanzania mkoa wowote, kama yuko nje ya nchi. Tumekuwa tukituma dawa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa wale watu ambao pengine wanajua tumewatumia dawa zetu za kisukari, wanaweza wakasema humu katika comment wao wameonaje hizo dawa baada ya kuzitumia. Alhamdulillah, sina hakika kama kuna mtu ambaye tumemtumia dawa zetu alafu akatumia alafu asilete majibu mazuri akasema bado nina kisukari. Sina hakika hiyo, lakini insha Allah naamini biidhnillahi alkarim, yoyote atakayeweza kutumia dawa hizo atakuwa ni mwenye kupata shifa. Lakini pia maradhi mengi ambayo tunadili nayo, ila tu huu sio muda wa kueleza mambo hayo, kwa sababu leo tulikuwa tunazungumzia jina letu kubwa kabisa zito la Ya Jabbar. Leo tu nilikuwa najibu swali la wadau wangu wawili ambao waliuliza kwamba wanataraji na wanatamani kupata dawa ya sukari. Kwa bahati mbaya sana nilikuwa bize sana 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 jana. Tena ubize wangu ulikuwa ni katika hizo hizo dawa za kisukari, kwa sababu nilikuwa nimekwenda airport kwenda kutuma dawa ambayo inatakiwa iende Amerika, na kwa bahati mbaya sana nikawa kabla ya kutuma ile dawa ikanilazimu niende mali asili, kwa sababu dawa zetu zinapokwenda nje ya nchi lazima ukaisajili kwanza mali asili, wanakupa karatasi yao ile, alafu kisha ndio unakwenda kago. Ukishafika pale kago no, yani ni kago, aidha kuna sehemu mbili, kuna mali asili ama uende Wizara ya Kilimo. Sasa Wizara ya Kilimo ipo kago kwa pale airport, lakini mali asili inapatikana huko Kariakoo, ile jengo la Mpingo. Kwa hiyo ikanilazimu jana kutwa nzima kuhangaika kwenda kutafuta kibali kile cha kuituma ile dawa, na baada ya kupatikana, na huwa kinapatikana tu kwa haraka, baada ya kupatikana basi biidhnillahi alkarim nikawa nimeipeleka tena ile dawa kwa ajili ya kuituma DHL. Sababu DHL wapo nayo pale airport. Kwa bahati mbaya muda ukawa umekwenda sana, kwa hiyo ikashindikana. Maanake Mungu akipenda ilikuwa leo nikaitume, na leo tena ndio siku ya sikukuu Mei Mosi. Kwa Mungu akipenda biidhnillahi alkarim kesho, na nimemstopisha mtu wangu nikamwambia bana al-akhi, na kuomba tafadhali, samahani, ni swameh, inshallah kesho ndipo tutakwenda kuituma ile dawa pale DHL inshallah. Kwa hiyo na vile vile pia jana hiyo hiyo tukatuma dawa katika mji wa Moshi huku huku Tanzania, kwa watu wanaopajua Moshi sehemu za Himo kule biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo tunazo dawa za sukari na tunawatumia watu ili mradi wakatumie na waweze kupata kupona, na tunazo dawa nyingi za matatizo mbalimbali. Inshallah ikifika kipindi ambacho tutakachokuwa tukizungumzia mambo ya madawa, basi tutakupa nafasi pia ya wewe kuweza kuhitaji dawa ambayo pengine unaitamani na unaitaka, lakini kipindi hichi bado hatuhitaji sana kuzungumzia mambo hayo, japokuwa tuna ilmu kubwa za madawa, lakini bado tunaendelea kudili na kusoma dua. Dua hizi ni muhimu sana, tunasimama sana kipindi hichi katika dua, na baada ya hapo inshallah ndipo tutaweza kwenda kukimbilia kusimama katika dawa. Tutatoa mafunzo ya vitu vyote, tunatoa mafunzo ya tiba za dawa na vile vile tunatoa mafunzo ya tiba za dua. Kwa hiyo kazi kwako kusuka ama kunyoa. Inshallah kufikia hapo, kwa wewe ambaye pengine unataraji kuweza kupata namba zetu za simu kwa ajili ya maswali na chochote kile ambacho unatamani kukijua, utatupigia kwa nambari ya 0713 52 19 44. Lakini pia kwa yule ambaye yuko nje ya nchi ataanza na +255 kisha 713 52 1944, yani 44. Lakini pia vile vile namba hizi zinapatikana kwa njia ya WhatsApp, lakini pia hata kwa njia ya kawaida. Mwisho kabisa ni kusisitize pia wewe ambaye bado haujabonyeza alama ya kusubscribe katika channel yetu, nenda ukabonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uweze kuwa ni wa kwanza katika video yoyote tutakayoituma uweze kuiona na kuweza kuifanyia kazi na kuweza kupata majibu yaliyokuwa mazuri. Kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia.
Aturiyu almaarufu Uncle K, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.